Ambayo inapeperushwa kupitia Beyond Vision TV, na ni fainali ambayo inakutanisha baina ya timu mbili, Athletic ikichuana na Simba ambao ni vijana kutokea pale MA. Na hii utaipata kupitia Beyond Vision TV, na usisahau kwenye mic ni JR Brand, na kama unavyoona ni ukaguzi ambao unapitishwa na muamuzi wetu wa leo ambaye atakayekwenda kushikilia firimbi, na kwenye kamera ni Kunta Elon, Beyond Vision TV. Mwalimu namba 1 anashikilia uzi Asende Dunia ndo ameweza kuaminiwa. Kwenye namba 5 ni Kashindi Mikael, namba ndo hii hapa inayofuata kwamba inatakiwa aruhusiwe kuweza kuingia uwanjani. Kama unavyoona Beyond Vision TV ndo masapota wa ligi hii hapa ambayo inakwenda kufika hitimisho leo hii, na tutakwenda kumuona yupi atakayekwenda kuokota nyasi kwa siku ya leo na yupi ambaye anakwenda kusimama kwa ubabe kabisa, na kombe ipo tayari kwa yule ambaye atakayekwenda kujipanga vizuri kwa siku ya leo. Naona kila mmoja na kicheko, lakini baada ya dakika 50 za mchezo wa leo tutaona kila mmoja atacheka ama yule ambaye atakayejipangilia vibaya atakwenda kulia. Ngoja tuone mchezo wa leo unajipangaje, lakini nikiangalia wote ni manguli na wameweza kucheza vizuri katika mchuano mzima mpaka kuweza kufika hatua ya fainali. Mambo yote kombe ndio hiyo hapo imekwisha kuwa tayari, na hatua inayofuata ni hatua ya kuweza kusalimiana, kuweza kupatiana amani na watoto wale ambao wamekuja kwa ajili ya kuweka pambe kwenye mchuano wetu wa leo. Naona tayari wamekwisha kutolewa nje ya uwanja na tayari steps ambayo inayofuata hapa ni steps ya kuweza kusalimiana. Na pia usisahau kwenye timu zote mbili kuna manguli na kuna wachezaji ambao wanajitosheleza kiviwango na pia kwa uwezo na umaridadi waliokuwa nao. Bila kusahau kwenye namba 9 yupo Kiza. Kiza ni mtu mbaya sana kwenye kuangalia nyavu. Pia bila kusahau Sadi. Sadi naye pia ni vizuri vile vile upande wa Simba, lakini kuna upinzani wa hali ya juu na tutazidi kuangalia mchuano huu. Kaa hapo. Naam, karibu katika mchuano wa fainali yetu ya leo ambayo siku nyingi tulikuwa tukisubiri mchuano huu hapa na fainali hii hapa ambayo walio wengi walijiandikisha kwenye ligi hii hapa, lakini kulingana na fainali lazima mcheze watu wawili na pia ni mmoja lazima adondoke na kombe yake, ndio imetufanya mpaka leo hii tuweze kufika mahali kama hapa. Na usisahau kwamba Athletic pamoja na Simba ndo wanazichapa kwa siku ya leo, na hii ni fainali ambayo ni asali inatufanya tuzidi kuenjoy na Beyond Vision TV. Yes, kitu kimekaa kama hivyo. Na pia usisahau kwenye namba 1, uzi nambari 1 si mwingine ni Asende Dunia. And upande wa Athletic, na upande wa Simba aliyepewa maamuzi ya kushikilia nambari 1 ni Alemba. Wacha tuangalie nani ambaye atakayeruhusu magoli mengi na yupi atakayekuwa golikipa mdebwedo. Mpira unaanza upande wa Athletic, unapigwa mpira mkubwa mbele kuangalia nambari 9 jezi, lakini bado walinzi wamesimama vizuri na imeonyesha kuwa na hali ya utulivu mchuano huu wa fainali. Ni katika upande wa Simba, ni mpira wa kwanza huo wa kuwekwa chini na upigwe mbele. Na kama ni wa kwanza kutembelea Beyond Vision TV, fanya kusubscribe, like, comment ili uweze kupata update zingine. Na baadhi ya mechi tuliweza kuzitupa hapo kwa bado kama hujaona mchuano ambao ulioweza kupita, basi angalia Beyond Vision TV, utakwenda kukutana vipaji ambavyo vilikuwa vipaji tofauti tofauti ambao akina Misile walikuwa pale wakizichapa lakini waliangushwa. Utaangalia timu kama hizo zilikuwepo nyingi. Kulikuwa School de Balo walikuwepo kwenye mchuano huu, lakini bahati mbaya hakuweza kufika fainali. Basi ni mpira mkubwa ambao unaelekezwa mbele, jezi nambari 9 huyo upande wa Athletic akautia mbele, lakini bado haijawa na faida yoyote. Mpira bado umekuwa wa kutulia kabisa. Kaluta jezi nambari 19 huyu kawa na mpira mzuri kauchengesha, lakini bado walinzi wamesimama vizuri. Jezi nambari 18 huyu Sebastian na mpira akamwangalia mwenzake, lakini imekuwa ni pesi utoto.
Jezi nambari 17 upande wa Simba Siwajibu. Siwajibu alitaka kupenyeza, lakini bado walinzi walisimama vizuri upande wa Athletic, hawakuweza kumpatia nafasi ya kufanya chochote kulingana na uimara na mechi ya leo kuwa ngumu na kuwa ndio fainali ambayo imekusanyisha watu wengi kutokea sehemu mbalimbali ikiwemo Makere pamoja na Mvugwe. Watu wote wameweza kufika hapa kuweza kuangalia mchuano huu wa fainali, bila kusahau wenzetu Warundi pia wako hapa. Wanajiita Murasese wako hapa, na pia bila kusahau wengine wote kutokea Nyarugusu kijiji wametoka mbali kuja kuangalia mchuano wa fainali baina ya timu mbili, Simba na Athletic, ambao wamefanya vizuri kwenye ligi hii ya leo na mpaka kuweza kufika kwenye hatua ya fainali. Mpira ni mzuri, jezi nambari 5 huyu kajaribu kutia mbele, lakini bado mpira ni mkali hapa, naona kajaribu kupita jezi nambari 17, si mwingine ni Siwajibu na mpira kamwangalia mwenzake, lakini bado kabisa haikuenda vizuri, haikuwa on target kuweza kumwangalia mwenzake. Ni mpira mrefu unapigwa, lakini bado walinzi wamesimama vizuri na kuweza kutoa. Mali ipo upande wa Athletic. Naona pressure ya hali ya juu pande zote mbili, bado hawajaweza kuwa na hali ya utulivu kidogo. Ni mpira mkubwa unapelekwa kati hapo kuweza kuangalia mawinga. Jezi nambari 7 nambari 2 huyu kajaribu kuchengeza kidogo, kaweka mpira mkubwa mbele, ni hatari katika lango la Athletic. Goalkeeper kasimama vizuri na kuweza kushikilia mpira, kataka kuonyesha kwamba mimi uwaga na shikilia mipira vizuri. Ni mpira mrefu ambao ulipigwa na goalkeeper akielekeza kwa Dewilo, sijui Dewinge. Ni mpira mkubwa ambao umepelekwa upande wa Athletic. Simba na mpira, wana Simba kachengeza vizuri mtu hapa, kitoto kidogo ambacho kina mambo makubwa makubwa, namba 21 huyu ambaye si mwingine ni John, kachengeza vizuri, kamwangalia mwenzake, lakini bado goalkeeper wa Athletic anasimama vizuri. Na huku tukiangalia ni mpira wa pili ambao goalkeeper wa Athletic anakwenda kushika. Tukiangalia upande wa Simba bado goalkeeper wao hajaweza kushika mpira, lakini upande wa Athletic umekuwa ni mpira wa pili na ni faida, ni mpira wa kurushwa kuelekea lango la Simba. Ni hatari kabisa, bado anachuana vizuri vizuri. Ni mazambi ambayo anatendeka, ni mpira uwekwe chini na upigwe mbele. Tukichape kitoto kidogo ambacho kina mambo makubwa makubwa ambacho ni Kijohn, kinajaribu kuchengeza mtu hapa, jezi nambari 5 wa upande wa Athletic Kashindi. Kashindi bado anamshika John vizuri. Namuona jezi nambari 16 Kashindi na mpira, lakini bado umemzidi maarifa, ina maana hajawa na mbio ya kutosheleza. 26 ambaye ni Papi anarusha mpira, anatupia kwa John Papi, kautia ndani. Jezi nambari 9 huyu kazembea zembea kidogo hapa, ambaye ni Sadi, kautia ni mpira kautoa vibaya vibaya, uwanja wote unamzomea, unamwambia brother, umefanya mambo gani hayo ambayo si faida kwa upande wa Simba. Naona mechi imefana sana, mechi ni ya kiwango kikubwa. 26 ambaye si mwingine ni Papi, kapushi mpira mbele, Athletic na mpira huo. Bado kuna upinzani wa hali ya juu. Jezi nambari 9 huyu Sadi, upande Kiza, na mwana mpira ni mpira wa kwenda nje, ni hatari kabisa. Kuna watu wangu wa faida ambao nawaona wapo karibu yangu, akiwemo Valente Sadiki, nikimwona Kunta Elon, wapi Bienfait Frederike, namuona Braziliano anajiita sijui Toto Merosido, atajua mwenyewe, lakini ninachokijua ni kona kiki ya kwanza upande wa Athletic kuelekea upande wa Simba. Ni hatari, kaweza kupush kwa kupitia kichwa. Jezi nambari 9 huyu ambaye si mwingine ni Sadi na mpira. Sadi kamwangalia mwenzake, lakini bado haijawa na faida kubwa sana. Ni kichwa utoto ambacho kimepiga huyo sijui nani, jezi nambari 26 Papi. Ni mpira wa kurushwa.
Ni hatari katika lango la Simba, bado umetolewa vizuri sana na mabeki wanaotoa vizuri, jezi nambari 6 huyu ambaye si mwingine ni John Mikael na mpira kamwangalia nambari 7, nambari 2 huyu, kumradhi. Bado mpira umekuwa na utulivu wa hali ya juu ambao ni kiwango cha kuweza kujivunia kwa upande wa Academy. Vijana kama hawa kuweza kucheza mpira kama huu ni kitu cha kuweza kujivunia kulingana na miaka yao. Labda wakiwa na miaka kama 16 hivi 17 watakichapa vizuri sana. Na usisahau kwamba Athletic pamoja na Simba ndo anakiwasha katika uwanja huu wa Bilombe, na Beyond Vision TV ndo inakufanya uweze kuangalia fainali ya leo ambayo ni fainali itakayokwenda kukugusa kwenye mtima wako. Ni hatari katika lango la Athletic, bado imetolewa vizuri. Pesi John na mpira, John na mpira, jezi nambari 2 huyu akatiwa vizuri na jezi nambari 18, kapeleka vizuri, kaangalia mwenzake jezi nambari 9 ambaye si mwingine ni Kiza. Kiza na mpira, lakini bado wamesimama vizuri upande wa ulinzi. Naona ulinzi wa Simba umeimarika vilivyo, kama wamekuja wanalishwa miogo hivi ili waweze kusimama vizuri kwenye mambo yao. Unajua mbele kipindi hicho ili mtu aimarike alikuwa akipewa juisi ya G, unakunywa kunywa G, unasikia utamu, unakuwa na afya nzuri. Lakini kipindi hichi ni kipindi cha soda, sikwambie mtu. Ni mpira wa kurushwa kuelekea lango la Simba. Anacheza cheza ujanja kidogo kuonyesha kwamba mpira umekaa kichwani na miguuni pamoja na akilini. Ni jezi nambari 18 Sebastian anakwenda kupiga kona kiki ya pili ya mchezo wa dakika 25 za mwanzo za kipindi cha kwanza. Unaona wanafanya mabadiliko kidogo, sijui kama sio mtaalamu Kashindi anakwenda kupiga kona kick, lakini bado imekuwa na makosa kidogo kwamba amekwenda kuipigia uwanjani, hivyo inabidi aweze kurudi nyuma kidogo ili kuweza kupiga kwa ubora zaidi. Na leo atakaye kwenda kuibuka kuwa mshindi anakwenda kucheka kwa kibunda chake kidogo. Ni mpira mkubwa ambao umepigwa vizuri vizuri, sijaweza kuona vizuri, lakini kulingana na kiwango cha watoto hawa kutokea Athletic wameweza kuchonga mpira mzuri na kuweza kuingia upande wa Simba. Hizi ni dakika 10 za mwanzo ambazo ni kati ya dakika 25 za kipindi cha kwanza. Ndani ya dakika 10 nambari 18 ameweka mpira mzuri ambaye anashikilia jezi nambari 18, si mwingine huyu ni Sebastian ambaye alitaka kupiga kona kiki, lakini wakamwambia kwamba wewe ni mtaalamu, ukwende kuingia kwenye nyavu ili utupigie mpira mzuri tuweze kupata faida. Kwa sasa matokeo ni 1-0, ambao wakiongoza ni timu ya Athletic, na wakiendelea hivi wanaweza wakajinyakulia kikombe ambacho kina kibunda kidogo. Siwezi nikaongea, watu wanaweza wakawa washika njiani wakachukua hicho kibunda. Ni kibunda kirefu. Upande wa Simba naona bado uimara ni ule ule. Ni hatari katika mpira huo, ni mpira wa kuangalia vizuri, maana mipira kama hiyo uwaga inaingia kwa wiziwizi. Goalkeeper utakuja kujikuta imeshaingia ndani. Ni mpira wa kuwekwa chini uweze kupigwa mbele, huku Simba wakijiuliza goli hili lilitokea wapi? Maana mimi mwenyewe sikuwa na uhakika zaidi, lakini wanakuambia lilidownloadiwa kutokea pale Play Store. Ni mpira wa kuweza kurusha, akimwangalia Kiza. Mpira ni wa kwenda mbele. Ni hatari katika lango la Athletic Club, lakini bado naona walinzi wamesimama vizuri na kuweza kuutoa mpira, na nikiangalia upande wa Simba wakipeleka mashambulizi makubwa baada ya kudonolewa bao moja katika dakika ya 10 ya mchezo huu wa leo. Kati ya dakika 25 ni hatari katika lango la Simba, lakini bado mlinzi amesimama vizuri, jezi nambari 7 Amesimama vizuri katika ubora wake na kuweza kupasha mpira mbele. Bado nambari 8 anaonyesha kuwa na kiwango cha hali ya juu, Jean upande wa Athletic. Mpira ni mkubwa ukimwangalia John. John kitoto kidogo ambacho kinacheza mambo makubwa makubwa hichi. Jezi nambari 2 huyu ambaye si mwingine sijui nani huyu, ni hatari katika lango la Athletic, lakini bado inaonyesha upande wa Simba wachezaji wao wa mbele pale, nikimwangalia nambari 9 bado hajaonyesha nguvu ya hali ya juu. Zaidi yake nikimwangalia John jezi nambari 22 kwenye upande wake akasimama vizuri na kuonyesha faida hali ya juu. John na mpira, John na mpira, bado amesimama kwenye ubora wake. Jezi nambari 14 upande wa Athletic akiwa mlinzi huyu kasimama vizuri na kuweza kutoa mpira. Mpira umerudi tena upande wa Athletic, umeonyesha kwamba upande wa kati wametoboka kidogo kuweza kuruhusu mipira kuweza kupita pita bila kuwa na kikomo, bila kuuliza wenye nao. Ni mpira mzuri ambao unamwangalia jezi nambari 14 hivi, lakini haujaweza kumfikia vizuri, na bado kumekuwa na hali ya utulivu na discipline ni ya hali ya juu. Na nikimwangalia referee hajawa na mambo ya kupuliza puliza kipyenga hovyo hovyo, bado ana roho ya hekima ndani yake, na wachezaji wametulia kwa hali ya juu. Endelea kuangalia Beyond Vision TV uweze kupata update zote na mechi zote na michuano yote ambayo ni hatari katika lango la Simba, ni hatari katika lango la Simba. Lakini nikimwangalia kijana huyu ambaye ni Msebengi anasimama kwenye nafasi yake vizuri baina ya washambuliaji. Ni hatari katika lango la Simba, lakini bado mpira umekwenda nje, ambao si faida kubwa sana kwa upande wa Athletic, na matokeo bado ni 1-0 huku Athletic ikinufaika kwa bao moja ambalo Sebastian ameleta mabadiliko kwenye dakika 10 ya mchezo huu wa leo ambao ni kati ya dakika 25 za kipindi cha kwanza. 14 na mpira Zedi kapisha mpira huo, jezi nambari 17. Naona bado kuna kiwango kikubwa cha kuweza kujivunia kwa ni hatari katika lango la Athletic, amepiga kubwa lakini bado imekuwa shoot off target. Imekuwa shoot off target ambayo ilipigwa na Zedi, jezi nambari 14 mgongoni, akionyesha kuwa na hasira ya hali ya juu kutokana na kipigo cha bao moja dhidi yao ambayo ilibamishwa na Sebastian. Ngoja tuangalie matokeo, bado hatujaweza kusema kwamba wameweza kushinda, ila bado dakika ni nyingi ambazo zinaweza zikaleta mabadiliko kwa muda mchache. Asante. Akimwangalia John, naona fundi huyu kapiga mpira mbele, jezi nambari 2 akimwangalia nambari 9 wake, lakini bado amesimama vizuri kwenye ubora wao, na mpira ukitolewa mbele, John na mpira John katoto haka, katoto fundi haka, katoto janja kakitaka kuvisha mtu kitu hapa, kumvisha sijui nini, sijui pampers hizi, lakini bado hajaweza kuipokea vizuri vizuri. Wakimwangalia jezi nambari 8 kwa upande wa Simba, Mkombozi hajaweza kujiangalia kwenye nafasi yake vizuri. Light kama Mkombozi akionekana hapa katikati, na hisi wanaweza wakaleta mabadiliko mazuri, maana Mkombozi ni moja kati ya mawinga wazuri ambao wanategemewa kwa upande wa Simba. Kama unavyoona hali ya hewa bado ni vumbi vumbi. Kambi yetu lazima uielewe, ukiwa kama upo USA lazima umisi vitu vichache kama hivi, mambo ya vumbi pamoja na mvua lazima uvimisi. Na huu ni mchuano ambao unakatiza katikati ya kijiji cha JE kwenye uwanja wao kabisa. Jezi nambari 2 Msebengi kautoa, lakini bado hajawa na faida yoyote, ikiwa ni jezi utoto. Naona moto unapelekewa upande wa Simba. Kasimama vizuri nambari 20 Msema. Msema kasimama vizuri upande wake. Nikiangalia upande huu wa chini, Msebengi jezi nambari 2 anasimama vizuri, na pia kule Msema kasimama vizuri pia. Ni hatari katika lango hili. Unajua Ukiachia mpira mmoja kuweza kumpatia mwenzio faida kwa mpira mmoja, unaweza ukaleta mabadiliko na kuweza kuwekwa nyavuni. Hivyo inabidi kuweza kuzuia mipira yote ili kuweza kupunguza idadi ya mabao na kuweza kupunguza hatari zaidi sana kwenye goli lako. Upande wa Simba ni kona kiki ya tatu ya mchezo, na huku akiambatanishwa klabu ya Simba kuweza kupigiwa kona zote hizo. Ni hatari katika lango la Simba, lakini bado golikipa kasimama vizuri, anakwenda kutoa. Jezi nambari 7 huyo namuona vizuri kasimama. Upande wa Athletic ambaye ni Dewilo. Na utambue kwamba ni hatari katika upande wa Simba ikiambatanishwa na Sebastian ambaye anapiga mipira mizuri. Ni hatari kwao, lakini umeweza kutoka vizuri. Sebastian ni moja kati ya wachezaji ambao ni wa kuweza kuchungwa vizuri. Nikiangalia pale Dewilo jezi nambari 7 akiwemo upande wa Athletic. Pia 19 huyu ambaye ni Kaluta. Upande wa Simba John jezi nambari 21 ambacho ni kitoto kitundu ambacho kime kidogo kupanda hewani ni kasoro. Naona kuna mchezaji ambaye yupo majeruhi kidogo na anahitaji matibabu, hivyo inahitaji mwamuzi kuweza kusimama kwenye nafasi yake na kuweza kumwangalia kwamba kitu gani ambacho kinasumbua. Mpira ni wa kuanzishwa upande wa Simba na wakienda vizuri, namuona akimwangalia John, lakini mpira haujafika vizuri zaidi sana. Jezi nambari 14 huyu ambaye ni Zedi na mpira akimwangalia John, lakini bado haijawa mali nzuri sana. Upande wa Simba ni hatari, kaenda na mpira lakini bado anaonyesha kuwa na hali ya kutokujiamini katika kutembea na mpira wake. Kasimama vizuri kwenye ubora wake, jezi nambari 19 upande wa Athletic. Ni hatari katika lango la Simba. Naona mioto inazidi kupelekewa upande wa Simba. Simba bado hajaweza kujibu, lakini tambua kwamba ukimshika Simba tarabu zake lazima akuonyeshe ukali kidogo. Lakini bado Simba ameshikwa taarabu, ameweza kutulia tulia, bado hajaweza kujibu mashambulizi haya. Ni hatari, ni mpira wa kuweza kurushwa ambao unakwenda kurushwa na Msebengi. Msebengi kamwangalia John, lakini naona bado hajaweza kurusha kwa ubora. Msebengi akimwangalia Berna. Berna akautupa mbele akimwangalia jezi nambari 9. Ni mpira mkubwa ambao unamuelekea nambari 9. Ni hatari katika lango la Simba. Mpira umepigwa mrefu ambao haujamuona mtu yeyote kule upande wa Athletic ambaye anaweza akafanya kitu chochote ambacho kama ni faida. Na tukiangalia vijana wanakwambia ujana maji ya moto. Tunaona kweli hapa maji yanachemka chemka hivi kwa kupanda kipikipiki kitoi. Anakuja kutusumbua sumbua. Ni mpira wa kuwekwa chini na uweze kupelekwa mbele ambao ukinufaishwa timu ya Simba. Akimwangalia jezi nambari 17 ambaye ni Siwajibu. Bado namuona Siwajibu hajaonekana vizuri, lakini katika mechi ya aliyokutana na School di Balo Siwajibu alionekana vizuri na kuonyesha kipaji cha hali ya juu kuweza kuleta mabadiliko katika mechi ya awali ambayo ni tofauti kwenye mechi hii hapa, lakini bado kuna nafasi kubwa ya kuweza kuleta mabadiliko kwa upande wa Siwajibu, jezi nambari 17. Ni hatari katika Athletic. Ni mpira mkubwa ambao umepigwa ukielekea nje, na hapo tukichukua mpira mwingine, na ninakwambia kwamba tumeweza kujipanga vizuri kwa siku ya leo. Sio kwamba tunakusubirisha mpenzi mdau kuweza kuangalia kile kinachoendelea, ni lazima uangalie kwa hudi na uvumba, huku nikimwangalia Msebenge akiwaambia wachezaji wake waweze kusogea sogea, huku wakimpatia kazi kubwa ya kuweza kupush mpira kupitia mkono, na ni madhambi ambayo yameweza kutendeka na jezi nambari 19 Kaluta, ambao ni mpira wa kuwekwa chini, ni free kick kuweza kuelekea lango la Athletic, ukiambatanishwa kupigwa na mchezaji nambari 3 ambao ni Dewinge, kijana Dewinge ambaye anasimama vizuri kwenye upande wake akiwa kama mlinzi upande wa Simba. Ni kona kick akipiga, lakini bado mpira umekuwa kama ni mzito hivi, ni mpira mwingine kaupewa, lakini bado makosa ni yale yale upande wa Dewinge.
Nahisi kama ndo nahodha hivi wa timu hii hapa. Ni hatari katika lango la Simba tena, lakini bado namuona Msema anasimama vizuri kwenye upande wake akitoa mpira huo hapo ambao bado ni mpira wa kurushwa na ni faida kwa upande wa Athletic. Kashindi ndo ambaye anarusha mpira huo upande wa Athletic. Ni mpira wa kurushwa huo. Mpira umeanzishwa mdogo mdogo, ni kama hatuendi kumbe tunaenda. Ni mpira mkubwa ambao ni hatari pia kwa kuweza kupush, kaupiga mpira lakini imekuwa off target kidogo. Ambaye ameleta mabadiliko kwenye mchezo huu katika dakika hizi zote ni Sebastian, jezi nambari 18 mgongoni, ambayo ni timu ya Athletic imenufaika kwa bao 1-0 dhidi ya Simba. Ni mpira mkubwa ambao ni unaitwa tuna test goalkeeper kama anao uwezo, na imeonyesha upande wa Athletic kuweza kumudu Simba kwa dakika hizi, na bado tukimwaona Sende Dunia bado hajaweza kuruhusu goal kuweza kuingia upande wake, huku Alemba ambaye ni namba 1 upande wa Simba amekwisha kuruhusu bao moja. Namuona jezi nambari 8 Jean akifanya manjonjo huku akikabiliana na Kashindi akirusha mpira huo. John, namuona Msebengi, ni mpira wa kuwekwa chini, ni kama walitumia mikono kuweza kusukuma hivi. Ni mpira wa kuweza kutupwa mbele kuelekea lango la Athletic. Ni mpira mkubwa unapigwa na tumaini unazidi kuenjoy mdau wa Beyond Vision TV kufuatia fainali hii ya leo ambayo inakwenda kuonyesha yule ambaye amefanya vizuri kwenye ligi hii ya Academy ambayo imesimamiwa na Mwalimu Karim, ambaye lengo ni kuweza kuinua vipaji. Unajua kuna watu wengi ambao wanaangalia division ya kwanza kushindwa kuangalia vipaji hivi vya watoto wenye umri wa miaka 14, 13, 12, wote wanajumuika hapo. Ni mpira ambao umewekwa kati kwa kati na unaona bado ni hatari katika lango la Simba, lakini bado hajaweza kucheza vizuri kuweza kuweka uhatari zaidi sana. Ni hatari kabisa. Hali ya vumbi ni kubwa sana ambayo inaweza ika appreciate namna moja ama nyingine kwenye kuleta image quality ambayo ni ndogo kidogo. Naona bado mpira umetulia tulia hivi na bado Simba hajaonyesha pressure ya hali ya juu kuweza kushambulia. Sijui bado ana target kitu gani, lakini ni maamuzi ya mwalimu. Wacha tuangalie jezi nambari 9 kaanza kuonyesha utofauti wake, lakini bado kapiga pesi mtoto ambayo hatuwezi tukasema ni assist moja kwa moja, ambayo haijaleta faida yoyote, akichengana pale jezi nambari 17 kasimamiwa vizuri, ambayo nakuambia kwamba jezi nambari 14 ambaye ni Dieudonne kasimama vizuri kwenye ubora wake na kuweza kuzuia mipira yote ambayo inataka kupita kwenye janja janja. Kitu kingine ambacho nakiona hapa kulingana na dadisi ya mechi hapa ni upande wa Athletic. Naona wale walinzi wake unaposhika mpira wanakuja ni wawili wawili, unashindwa kuelewa utampita yupi basi utamwacha yupi. Inakuwa ni lazima ukipita mtu wa kwanza, mtu wa pili basi anakuwa na block, na hiyo ni formula kutoka kwa nani huyu ambaye ni Clovis, ambaye ni mwalimu wa Athletic. Ni free kick kuelekea lango la Athletic, huku wakinufaika upande wa Simba hapo wakiwa na mtu wa kuweza kunyosha mpira huo vizuri, huenda wanaweza wakapata faida ya kuweza kutoa bao hilo moja na kuweza kuleta mabadiliko ya mchezo huo. Akipewa nahodha jezi nambari 3 Dewinge. Naona Dewinge ndo mtu ambaye anaaminiwa upande wa Simba kuweza kupiga mipira ya free kick.
Ni maamuzi ya refari kuweza kupangilia vijana wake vizuri na kuweza kuangalia. Ni free kick inakwenda kupigwa na Dewinge. Dewinge kaupiga, lakini umekuwa ni kama mpira kijiko kwa upande wa Asende Dunia. Ni hatari katika lango la Simba. Goalkeeper akasimama vizuri kwenye ubora wake akitoa mpira mkubwa huo hapo, na ufahamu kwamba goalkeeper ni hatari. Akasimama vizuri. Subiri deuxième tableau.
Angalia kwanza kule kwa nyuma, Simba ndo wao wa blue. No way, no just attachment. Mtoto mdogo aweza akatumwa tena sokoni. Ni sauti ya dhahabu, sauti ya Braziliano. Mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Simba. Mimina cross. Tafsiri yake goalkeeper ameona kama ni Jojo kwa upande wake. Imewekwa mpira mmoja mkubwa kulisaka lango la Athletic. Ball iko katikati hapa, imefikia kwake fundi wa kandanda. Ukimwangalia hivi namba 14 hapa wanazidi kuonyesha umwamba waliokuwa nao. Umefika kwake fundi wa kandanda, ameweka mali pembeni. Tafsiri yake kwamba mpira umekwisha kufika tena kwake namba 19 mgongoni, namba 17 mgongoni, amepita kupita wa kwanza, amezoeleka, walinzi wamesimama kama ukuta wa Yeriko hivi bro. Hii ndo Atletico de Madrid waligusa sharubu za Simba na Simba akamkoa kabisa hapa bro. Nilikuwa kushuhudia Simba akipoa. 1 2 3, ameweka mali pembeni hapa kwa namba 8. Namba 8 ameweka kuweka cross, tafsiri yake kwamba walipishana na gari la mshahara nambari 18 huko kutoka Athletic. Huyo atakuwa si mwingine ni Sebastian aliyefanya utofauti na kutupashia matokeo ya bao 1-0 dhidi ya Simba Sport. Matokeo haya kama yataendelea kukua hivi ni kwamba Atletico Club, tafsiri ya maamuzi kwamba mpira ulichezwa makosa hapa na unatakiwa kuonyeshwa kadi ya manjano. Hii inakuhusu kijana wangu, ni kwamba umeonekana ni kadi ya kwanza ya mchezo hapa kwenye fainali hii ya Beyond Vision TV, unaweza kaita hivyo. Bila kusahau itifaki zote zimezingatiwa na muamuzi huyu kutoka Japanese. Na ni mpira wa kuelekea lango la Atletico de Madrid. Bado Atletico ndio wanazidi kupeperusha bendera ya ushindi hapa. Mimi na wewe kwenye kuwa kipindi hichi cha dakika 25 za kipindi cha kwanza, bado kabisa ni fumbo taji hili. Imewekwa cross, ameweka chini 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 kwa chini bro. Amejaribu kupita mtu wa kwanza, tafsiri yake kwamba walinzi wa Atletico wamesimama vizuri. Ni mpira moja mkubwa umeelekezwa lango la Simba Sport. Namba 7 mgongoni na ball, ameweka mali pembeni hapa kutafuta namba 8. Gusa nikugusie nikuwekee tena. Amefika kwenye ball, tafsiri yake kwamba alijaribu kupita wa kwanza wa pili. Walinzi wamesimama vizuri na kumwambia kwamba bro, janja janja uweze ukazipita tena hapa kwa mara nyingine, kwa sababu golikipa wangu tayari amekwisha okota mavumbi hapa. Mali imewekwa pembeni hapa kulisaka lango la Atletico, alijaribu kupita wa kwanza na hatimaye mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Atletico Madrid. Umerushwa kumtafuta namba 8, namba 9 mgongoni, namba 9 amekutana na walinzi namba 14 hapa, wamepambana vikali. Tafsiri ya maamuzi ni mpira unatakiwa kuwekwa hapo, sio kona. Mpira unatakiwa kuwekwa hapo na uchezwe.